Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema asante kwa ajili ya kibali ambacho umenipa ya ukanyaga katika madhabahu hii, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, katika jina la Yesu, kwa ajili ya kile ambacho umekusudia, kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa katika wiki nzima hii, Bwana, gusa maisha yao kwa namna isiyo ya kawaida kupitia neno lako, wainue waende viwango vingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa akaguswa na nguvu zako, akaguswa na uwepo wako kwa namna isiyo ya kawaida. Roho wako Mtakatifu akawape neema ya kuwafunulia wakapate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Haleluya. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho amenipa ya kusimama siku ya leo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Amani Isaya Lee, na kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema, nimesoma katika chuo cha Sokoine Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amenipa neema, nimemaliza mwaka wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali na hapo, Mungu amenipa neema ya kumtumikia kwa njia ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia katika mitandao ya jamii unaweza ukafuatilia huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Nipo katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine, lakini zaidi YouTube kwa jina la Amani Lee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika wiki hii ambayo Mungu ametupa kibali cha kwenda kuangalia neno la Mungu, tutakwenda kuangalia neno la Mungu ambalo litakuwa likitupeleka katika maombi kila asubuhi, na kichwa cha somo ambacho nitakwenda kusimamia ambacho Mungu amenipa kibali kinasema kwamba ifahamu misingi itakao kusaidia ili baraka na ahadi za Mungu ziwe halisi katika maisha yako. Kichwa kinasema kwamba ifahamu misingi itakao kusaidia ili baraka na ahadi za Mungu ziwe halisi katika maisha yako. Ukisoma katika Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, utaona baada ya Mungu kumuumba mwanadamu. Haleluya. Tunasikilizana? Haleluya. Huu mwangwi hauwapi shida. Wangapi wanaamini niendelee kutumia maiki? Haleluya. Kwa tunaona tangu mwanzo kusudi la Mungu ni kuona mwanadamu anatembea katika baraka. Na ndio maana ukisoma kuanzia kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 anasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini. Na baada ya kumaliza hapo, utaona katika ule mstari wa 28 Mungu anaachilia baraka. Anasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba Mungu akawabariki, akamwambia kwamba enendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona viwango vinne au dimension nne za mafanikio ambayo Mungu alikusudia katika maisha. Jambo la kwanza ni kuzaa. Tunapozungumza juu ya kuzaa, ina maana pana sana. Tunapozungumza juu ya kuzaa ni pamoja na kuongezeka kama ambavyo tafsiri ya awali ambayo inafahamika, lakini kuzaa ina maana pana zaidi. Ya kwanza ni ambayo kila mmoja anafahamu, lakini ya pili ni kuanzisha vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu alipomuumba mwanadamu tangu mwanzo, alikusudia kwamba atakapokuja duniani akawe mwanzilishi wa vitu vipya, lakini anasema Ile sura ya 84 mstari wa 7, Zaburi 84 mstari wa 7, neno la Mungu linasema huongezeka kutoka nguvu hata nguvu, huonekana mbele za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona hapo kusudi la Mungu aone mwanadamu anaongezeka kutoka nguvu hata nguvu. Haleluya! Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Hagai ile sura ya 2 mstari wa 9 anasema kwamba utukufu wa nyumba yangu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo. Kwa kusudi la Mungu ni kuona ongezeko kwenye maisha ya mtu. Haleluya! Wangapi tuko pamoja? Kusudi la Mungu tangu mwanzo ni kuona ongezeko. Kwa unapoona uko kwenye hatua moja kwa muda mrefu, sio kusudi la Mungu. Haleluya! Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba mmeuzunguka mlima huu vya kutosha, sasa geukieni, elekeeni kaskazini. Mungu alikuwa ameachilia hili neno wakati wana wa Israeli wamezunguka mlima vya kutosha, wako katika ile hatua moja kwa muda mrefu. Katika tafsiri mbalimbali za Biblia wanasema kwamba, zingine zinasema kwamba mmeuzunguka vya kutosha, lakini tafsiri zingine zinasema kwamba mmetembea bila mwelekeo. Kuna watu ambao wanatembea kwenye maisha kwenye hatua moja kwa sababu hawana mwelekeo. Ni maombi yako ya asubuhi ya leo. Yamkini uko mahali hapa, kuna hatua ambayo umekaa kwa muda mrefu, yamkini umekosa mwelekeo ya namna ya kutoka mahali hapa ulipo, lakini Bwana ametuma neno lake asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anakwenda kufanya njia pasipo na njia. Mungu anakwenda kukupa upenyo mahali ambapo ulikuwa hauna upenyo. Haleluya! Maana katika neno lake anasema ya kwamba hulituma neno lake kuponya na kutoa katika maangamizi. Haleluya! Hili ni neno kwa ajili yako ambao umekaa kwenye hatua moja kwa muda mrefu, ya kwamba Mungu anakwenda kukupa hatua moja nyingine zaidi. Mungu anakwenda kukupa hatua nyingine ya mafanikio ambayo hukutarajia kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo kusudi la Mungu tunaona kwamba anahitaji tuongezeke, lakini pia anasema kwamba mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tangu mwanzo tunaona kusudi la Mungu ni mwanadamu kutembea katika baraka zake. Lakini ukisoma katika kitabu kile, ukisoma katika Biblia hapo, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden, na Eden maana yake ni uwepo wa Mungu. Na alipokaa katika ule uwepo wa Mungu alikuwa na utoshelevu, alikuwa na vile vitu vyote ambavyo vinahitajika. Lakini baada ya muda adui akaona wivu juu ya ile nafasi ambayo Mungu amempa mwanadamu, akatengeneza ila ya kumwondoa katika ile nafasi ya kutembea katika baraka za Mungu. Na utaona akaandaa mtego ambao utamuondoa mwanadamu, akamshawishi ale tunda la mti wa katikati ambao Mungu alimwambia asile. Na baada ya hapo utaona ndio mwanzo wa mwanadamu kutoka nje ya mstari, kutoka katika kutembea katika neema ya uwezesho ambao alikuwa akitembea nayo. Na baada ya hapo akaanza kuishi maisha ambayo yako chini ya viwango ambavyo Mungu amekusudia. Lakini baada ya hapo tunaona ya kwamba Mungu akaandaa mfumo, akaandaa njia ya kumrudisha mwanadamu ili aweze kutembea katika ile nafasi ambayo Mungu amekusudia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mungu akaandaa mfumo, akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu ili aweze kufa msalabani, ili atuweze kuturudishia katika ile nafasi ya kutembea katika zile baraka Na ahadi ambazo Mungu amekusudia. Na ndiyo maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka 10, neno la Mungu linasema kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, unastahili kukifungua kitabu na kufungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia ile damu ya Yesu utaona kwamba Mungu akaturudisha tena kwenye ile nafasi. Lakini changamoto kama kanisa, tunapotazama kifo cha msalaba, tunaona wokovu ule wa kuingia katika ufalme wa mbinguni tu, lakini hatuoni kwamba ina mapana makubwa zaidi. Ukisoma katika Biblia, neno wokovu linatokana na neno soteri ambalo ni neno la Kigiriki ambalo ukifuatilia maana yake ina maana pana zaidi. Ya kwanza ni ukombozi, kutolewa katika dhambi, lakini ya pili ni utoshelevu, ya tatu ni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Adui alipotupiga kama kanisa, tunatazama kifo cha msalaba wa Yesu kwa namna finyu tofauti na kusudi la Mungu. Na usipokuwa na ufahamu ya kwamba kifo cha Yesu kina matokeo hadi katika maisha yetu, hata katika kazi ya mikono yako, hata katika kila jambo ambalo unafanya, hauwezi ukatembea katika baraka na ahadi za Mungu katika maisha yako. Haleluya! Wangapi wananielewa? Kwa soteri inamaanisha utoshelevu. Soteri inamaanisha amani. Soteri inamaanisha wokovu ule wa kukombolewa kama ambavyo tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uliwahi kujiuliza ni kwa nini, ni kwa kiwango gani umetembea katika baraka na ahadi za Mungu katika maisha yako? Je, ni kifo au kifo cha msalaba kimekuwa na matokeo gani katika maisha yako? Haleluya! Umewahi kujiuliza? Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba alizaliwa maskini ili tufanyike matajiri, alidharauliwa ili tuheshimike, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao wamechelewa, tunaangalia kitu ambacho kinasema ifahamu misingi ambayo itakusaidia ili baraka na ahadi za Mungu ziwe halisi katika maisha yako. Na tumeangalia namna kusudi la Mungu tangu mwanzo, namna ambavyo Mungu amekusudia tutembee katika baraka zake. Tukaona namna ambavyo adui ameingilia kati, lakini baadaye Mungu akatengeneza njia ya sisi kutembea katika baraka zake. Lakini swali la kujiuliza ni kwa kiwango gani tunaishi au tunatembea katika baraka na ahadi za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia yako katika kitabu cha Waefeso, katika vitabu ambavyo vimeelezea juu ya ufunuo mkubwa sana juu ya ulimwengu wa roho, ni kitabu cha Efeso. Soma katika kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema kwamba atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki katika baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona tumebarikiwa kwa njia ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Katika wiki hii nzima tutakwenda kuangalia mambo yatakayotusaidia ili tuweze kupokea zile ahadi za Mungu na baraka za Mungu kutoka katika ulimwengu wa roho na kuwa halisi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza juu ya ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao unatawala maisha yetu ya kila siku, na kila jambo kabla halijafanyika katika ulimwengu wa mwili unaanza kwanza katika ulimwengu wa roho. Leo nitawafunulia jambo ambalo Hayo mbegu. Neno la Mungu linasema kwamba na ikawa. Lakini cha ajabu tunaona baada ya mwanadamu kuumbwa, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akachipusha mimea na miche. Kwa ile ya kwanza katika sura ya kwanza mstari wa 11 ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Lakini pia ukisoma utaona pia hata mwanadamu sura ya kwanza anaumbwa katika ulimwengu wa roho, na ndio maana anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamfanya mume na mwanamke, kwa wote wawili katika ulimwengu wa roho waliumbwa siku moja. Lakini ile sura ya pili tunaona Mungu anatumia udongo kumfanya mwanadamu halisi atokee. Haleluya. Anasema ile sura ya pili mstari wa 8, Mungu kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa 7 na wa 8, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamuumba mwanamume kwa mavumbi ya nchi. Kwa hapo ndo tunaona Mungu anaanza kuumba mwanadamu kwa udongo, lakini ile sura ya kwanza aliumba katika neno, katika ulimwengu wa roho. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako kama tuko pamoja. Kwa kila jambo linaanza katika ulimwengu wa roho. Hata baraka zetu ziko katika ulimwengu wa roho. Kuna maarifa ambayo tunahitajika kuwa nayo, kuna mafunuo ambayo tunahitajika kuwa nayo ili ziwe halisi kwenye maisha yetu. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 6, Mhubiri sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi, heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote katika nafsi yake, katika yote anayoyatamani. Walakini Mungu hakumwezesha katika hizo, bali mgeni huja na kula. Haleluya! Unaona mwanadamu, Mhubiri anasema kwamba anamwangalia mtu ambaye amepewa heshima, amepewa mali, amepewa ukwasi, amepewa kila kitu ambacho anatamani katika nafsi yake, lakini Mungu hakumwezesha katika hayo. Kwa nini? Kuna maarifa ambayo Mungu anahitaji uwe nayo, kuna viwango ambavyo Mungu anahitaji uwe navyo ili uweze kutembea katika hizo baraka na hizo baraka ziwe halisi kwenye maisha yako. Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya! Kwa viko katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 10 ule mstari wa 7 utaona ya kwamba Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7 anasema kwamba mimi nimeona mtumwa anapanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kuna aina ya maisha ambayo unaweza ukaishi, sio yale ambayo mbingu imekusudia juu ya maisha yako, sio yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa. Na neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamizwa. Haisemi kwamba wanaangamia, wanaangamizwa. Kuna viwango vya maarifa, kuna mambo ambayo ukiyafahamu hautaishi kama mtu wa kawaida, hautaishi kama watu wengine wanavyoishi, kwa sababu ya ufahamu ambao uko ndani yako. Ukisoma katika Biblia yako anasema kwamba mtumwa anapanda farasi. Kuna watu ambao wanaishi maisha ya mafanikio, lakini hata haikukusudiwa waishi, lakini wale ambao wamekusudiwa waishi kwenye hayo mafanikio, ambao wako ndani ya ufalme, hawayaishi hayo mafanikio kwa sababu ya kukosa maarifa.
Neno la Mungu linasema ya kwamba mwanadamu anaishi maisha kama kimvuli. Maisha kama kimvuli, sio ile picha halisi. Ni Mhubiri sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana ni nani ajuae yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake, siku zote za maisha yake ya ubatili anaoishi kama kimvuli. Kuna maisha ambayo unaweza ukaishi sio yale ambayo Mungu amekusudia. Ukisoma katika Biblia kwa anasema kwamba anaishi kama kimvuli, sio ile picha halisi. Kuna namna ambavyo mbingu ikikutazama inasikitika, kwa sababu kuna viwango ambavyo Mungu anataka kanisa lifike. Kuna viwango ambavyo Mungu anatamani watu wa Mungu wafanikiwe katika hivyo viwango, lakini kwa sababu ya kukosa hayo maarifa, lakini kwa sababu ya kukosa hayo mafunuo, tunaendelea kuishi kama watu wa kawaida, tunaendelea kuishi kama watu ambao hawajafikia vile viwango ambavyo mbingu imekusudia, kwa sababu ya kukosa ufahamu. Haleluya. Ukisoma katika Biblia yako, neno la Mungu linazungumza juu ya mtu mmoja ambaye wamama wawili, mmoja alimlalia mtoto wake akafa, na baada ya kufa akambadilishia yule ambaye mtoto wake alikuwa hai. Na baada ya hapo neno la Mungu linasema kwamba yule mama alipoamka asubuhi akaona yule mtoto wake, alipomwangalia kwa makini akagundua kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Yaani uko mahali hapa, ukijaribu kuangalia maisha yako, ukijaribu kuangalia namna ambavyo unaishi, unaona kabisa sio ile picha halisi ambayo Mungu amekusudia. Unaona kabisa kuna mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka. Hili ni neno kwa ajili yako. Hii wiki imeandaliwa kwa ajili yako. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, nalo litakwenda kuchipua na kila mmoja atakwenda kuona. Kuna vitu ambavyo Mungu akifanya kwenye maisha ya mtu huwa havihitaji maelezo mengi. Mtu atakapotazama atasema hakika ni mkono wa Mungu ndio uliofanya haya. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba lakini Mungu hakumwezesha katika hayo, lakini mgeni huja na kula. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akakusaidie kila ambacho umekihangaikia, jasho ambalo umehangaikia, ukafurahie na familia yako, ukafurahie na ukoo wako. Asiwepo adui wa kuingilia kati, asiwepo adui wa kubadilisha. Kama ambavyo yule mama alibadilisha yule mtoto, kuna maisha ya watu ambayo yamebadilishwa. Lakini katika wiki hii kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwarudishia vile ambavyo vimechukuliwa na adui kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ukisoma katika Biblia yako utaona aliyekusudiwa kubarikiwa au aliyokuwa katika position ya kubarikiwa au katika nafasi ya kubarikiwa kati ya Isaka, kati ya wale watoto wa Isaka, Yakobo na Esau, alikuwa ni Yakobo. Lakini mbinu ikatokea, akapokea Yakobo baraka. Na vivyo hivyo adui anafanya zile baraka ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya maisha ya mtu ana divert. Maana ya kudivert ni kupindisha zisiende kwa yule mtu aliyokusudiwa. Yamkini kama ni wateja, yamkini ni mafanikio, anawabadilisha mwelekeo, wanakwenda mwelekeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika wiki tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kuangalia kwa upana sana mambo yatakayotusaidia ili tuweze kutembea katika baraka na ahadi za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wakati huu naomba utasimama kwa miguu yako. Kwa siku ya leo, kwa sababu pia ya muda wetu, ninaomba nitaishia hapa ili tuweze kupata nafasi ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.